Licha ya kushindwa kufikia malengo ya msimu huu wa korosho unaomalizika ya kukusanya tani 80,000 na badala yake kufanikiwa kukusanya tani 59,000 ambazo zimezalisha fedha bilioni 111 zilizowafikia wakulima, chama kikuu cha MAMCU kimetoa gawio la shilingi milioni 203 kusaidia miradi ya maendeleo. Siraji Mtenguka ni mwenyekiti wa chama hicho ambaye ameambatana na meneja wake Biadia Matipa katika kikao cha kukabidhi fedha hizo kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas, akaeleza mchanganuo wa fedha hizo.
Milioni 50 kwenye mkakati wa elimu ya mkoa ambayo hiyo inahusika mfuko wa elimu wa mkoa, lakini tukakabidhi milioni 75, yani cheki ya milioni 153 yenye mchanganuo wa milioni 75 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya wilaya ya Nanyumbu pamoja na Masasi lakini na Mtwara, kila wilaya darasa moja moja. Lakini tukatenga milioni 60 kwa ajili ya afya ya wilaya hizo zote tatu za maeneo ambako MAMCU tunawahudumia wakulima wetu. Lakini pia tukaweka fedha za ujenzi wa visima milioni 18.
Haya yote tumeyafanya kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona juhudi zake anazozifanya hasa katika sekta nzima ya kilimo, ametupatia pembejeo bure. Hii yote ni katika kuhakikisha kilimo kinaleta tija.
Kwa upande wa chama kikuu cha TANECU kupitia kwa mwenyekiti wake Karim Chipola, ambao wametoa shilingi milioni 50 kuchangia mfuko wa elimu, akaeleza namna mchango huo unavyosaidia maendeleo kwenye sekta ya elimu, huku mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas akivipongeza vyama hivyo na kukiri kuwapo kwa mafanikio katika ufaulu.
Hii imekuwa chachu kwa mkoa wa Mtwara. Sasa ukipita huko mashuleni, walimu wanafanya kazi usiku na mchana ili waweze kupata zawadi hizo.
RIO hapa swala la mabadiliko makubwa kwenye sekta ya elimu, viwango vikubwa vya ufaulu vilivyoonekana. Nilikuwa napitia kwenye grupu, sijui ni wadau wa elimu wale au sijui ni grupu la tunaifungua Mtwara. Kuna mtu mmoja kaposti pale kapicha, akawa anajivuna kwamba katika wilaya yangu sina zero.
Hii ni mara ya pili kwa vyama hivyo kutoa sehemu ya faida wanazozipata kupitia zao la korosho na kusaidia maendeleo ya elimu kwa mkoa wa Mtwara.